Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kuendelea na darsa, tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake na amrehemu na ajalie kabri yake mzee wetu ambaye tuliambiwa ametangulia, Sheikh Yasa, ajalie kabri yake raudha min riyadhil janna wala tajalhu hufran min hufarin niran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sada alulama, almautu qadhiyatun kulliya, kifo ambacho tulichokisikia tu jana ameondoka katika ulimwengu na leo tumemzika, hii ni kadhia ya kulliya ya watu wote, lastuthnaa li ahad, hakuna mtu ambaye ataweza kubakia. Mola aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kullu, hakuna adatul istithna. Akasema illa nafsu fulanan wa fulanan, yani nafsi zote zitaonja kitu kinachoitwa kifo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema insha Allah. Mtume anasema katika hadithi, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, ishi katika hii dunia kaannaka gharibun, kana kwamba mgeni, au abiri sabili, au mpita njia. Katika hadithi yasema mali walidunia, mimi nini na dunia, inama mathali wa mathali dunia, mfano wangu mimi na mfano wa dunia, karakibi nistadalla tahta dhil lishajara thumma raha wa tarakaha. Anasema utafikiri mtu ambaye kapanda katika kipando ambacho mfano ngamia katembea masafa marefu, lakini alipofika njiani jua likawa kali, akakuta kivuli cha mti, thumma raha, kisha akatua kidogo, akapunzika, anartaha roho yake. Anauliza Mtume, akitaka kuondoka mti ule atakata ende nao au atauacha pale pale? Bali jawabu, mti ule atauacha pale pale, na sisi hii dunia tutaiwacha. Leo tumemzika mzee Asaa, kesho sisi sote tumesahau kama tuliondokewa msikitini. Lakini hii hamwezi kulaumika kwa sababu ndio sunna ya maisha, sunnatul haya. Lamma arada Allahu ta'ala an yabutha al-khalaiqi ala kawkabil ardi, Allah alipotaka kueneza viumbe katika mgongo wa ardhi, qalatil malaikatu ya rabbi innal ardha lan tas'ahum, malaika wakamwambia ya Rabb innal ardha lan tas'ahum, ay innal ardha lan tas'a bani Adam, hakika ya ardhi hawawezi kuenea watoto wote wa Adam. Kwa nini watoto wa Adam wasienee katika ardhi? Malaika wakamwambia liannaka masahta fi dhahri Adam, ya Rabbi umegusa katika mgongo wa Adam. Faraaina dhurriyatahu dhukuran wa inathan, tukawaona watoto wa Adam kike na kiume. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wengi watoto wa Adam hawawezi kuenea abadal abidin, jinsi walivyokuwa wamejaa katika dunia. Qala Allah, Allah akasema inni khaliqu amalan, mimi nimeumba kitu kinachoitwa matumaini. Mwanadamu atafiwa leo, ataondokewa na babake ama ndugu yake, lakini baada ya 1 week amesahau, na jana alikuwa analia. Malaika waliposikia maneno hayo wakasema idhan la ala aisha lahu, Kama mwanadamu anajua ataishi, atakufa katika dunia, basi maisha kwake yatakuwa hayatokuwa na furaha. Lakini huu ndio uhakika wa mwanadamu. Lakini sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika siku tukufu, tuko katika siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Tuko katika siku tukufu, katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho. Baadhi yetu hatuna uhakika kama tulikuwa tumefunga nao kumi la kwanza, la pili, lakini la tatu wameondoka katika dunia. Haya ndo maisha. Lakini suali la kujiuliza, wazee wangu na vijana wenzangu, madha baada almaut, nini baada ya kifo? Kuna kule Saudia walitoka vijana wakawa wamekwenda katika sehemu za Ulaya kustarehe. Vijana wamekusanyika, vijana kama watano. Angalia ilivyokuwa mtihani huu. Nataka kutoa mfano, mwanadamu hajijui atakufia wapi. Walipofika katika starehe, wanakula raha, wanakula raha, mmoja wao akajiwa na malakul maut, anakuja anatolewa roho yake. Wale wanamwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Sikia jawabu lake analosema, anasema zidni ka'san min al-khamr, hebu nizidishieni pombe, chizi, niongezeni pombe. Wa ta'ala ya fulana, nawe kipenzi changu sogea nikukisi mara ya mwisho. Nakufa lakini nakufa na kukisi. Anakufa hali ya kuwa anakunywa pombe kisha na huku anakisi mwanamke hawara wa haramu. Almar'u mata ala ma asha alayhi, binadamu anakufa kutokamana na kile ambacho alichoishi nacho. Wayuhsharu ala ma matu alayhi, na atafufuliwa kutokamana na vile ambavyo alivyokufa. Linachukuliwa jeneza yake, anapelekwa kule kwao. Ikifikishwa kule katika matar, inashushwa tu ile jeneza airport, sura yake imebadilika. Alikuwa shab wasiman, sura yake nzuri, anavutia, lakini jeneza inatolewa, sura yake imefanana, yani mfano kamithli khinzir, mfano kama nani? Kama nguruwe. Hebu angalia Mola alipompa dharba. Mimi na wewe tutakufa vipi? Ndio tunasema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sisi tunamwasi Allah wengine katika mwezi huu wa Ramadhani. Ayabidu kam yaraka Allahu asiya harisan ila dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabru wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya walau anna al-insana lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya. Kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Allah anakuona unamuasi. Harisan ila dunya lilmauti nasiya, unapupa ya dunia, unasahau kuwa iko siku utaondoka, utapelekwa mbele ya Allah. Ataasi llaha wa huwa yaraka jahran, unamuasi Allah anakuona. Atansa haqa liqaahu, unasahau siku utakayokutana naye, siku ambayo awalu lailatun fil qabr, siku ambayo ya mwanzo utashushwa ndani ya kabri yako. Leo tu ukitoka kwenda katika mji kijijini mbali, usiku wa kwanza huwezi kupata usingizi kwa kunguni, wadudu. Niambie siku ambayo utashushwa katika kabri yako. Ndio yule mmoja anasema lau asha alfata fi dahrihi alfan min Al-awami malika mrihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha ibnu ma'asrihi la ya'tarihi fiha suqmu marratan kalla wala kalla wala talida al-ghumumi bibalighi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi law asha al-fata fi dahrihi. Lau kijana ataishi miaka alfu alfan mutanaiman fiha bikulli nafisatin, ana kila neema unayojua, ana maakulin, ana mashrabin, ana balbasin, ana kila kitu. La ya'tarihi fiha suqmu marratan, hajawahi kuugua hata siku moja. Wala talida alghumumi bibalighi, wala hajawahi kuwa na dhiki ya riziki, wala hajawahi kuwa na tabu ya senti. Mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha ibnu ma'asrihi la ya'tarihi fiha suqmu marra kalla wala talida alghumumi bibalighi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabri. Lakini akishushwa katika kabri yake, bismillahi wa ala millati rasulillah, atasahau neema zote alizoishi nazo. Tunalianganyika ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, turudini kwa Allah subhana, tumuombeni maghfira, tubadilishe mwendo wetu. Mwaka jana isiwe sasa na mwaka leo. Ramadhani kupe athari katika maisha yako, isiwe unakumbana na Ramadhani ile la'allakum tattakuni haipatikani, kama yule jamaa aliyotokana na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, anafuatana na mtume lakini bado roho yake imekuwa ngumu. Anakuja mtu anaambia, uridu an akuna ma'aka ya Nabii Allah, nataka niwe na wewe ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Isa anamtizama akaambia, itba'ani, akaambia nifuate. Wakati amemfuata katika safari yake, fashtara thalathatu raghif, Nabii Isa akanunua mikate mitatu. Alivyonunua akamkabidhi yule bwana, akamwambia khudh, hii chakula utachukua, tukifika mahali njaa ikitushika sana tutatoa tukule chakula sisi. Lakini wakaendelea safari yao. Nabii Allah Isa kachoka, taaban, iftajaa qalilan, kalala kidogo. Yule bwana kwa sababu alikuwa si mwaminifu, akamtazama Nabii Allah, akamwona kalala, akachomoa moja katika mikate akala, duna idhni Nabii Allah, biduni idhni, pasi na kutaka idhni kwa mtume wa Allah. Kisha akafuta mdomo wake, anshiba vizuri. Sasa Nabii Allah Isa naye anatoka katika usingizi, ingia kama mtihani ilikuwa, anamwambia aleta sasa ile mikate tule. Isma ya ghali, isma wasma'ni, anaambia leta sasa mikate tule. Analeta mikate, mikate iko mingapi? Miwili. Na Nabii Allah akanunua mikate mingapi? Mitatu. Akaambia leta. Akamuuliza, man alladhi akala khubzan thalitha, naambie nani alokula mkate wa tatu? Sikia huyu jamaa asema nini? Wallahi wabillahi watallahi ma kana illa ithnani, na hapa kwa Mungu alimuumba babangu na mamangu na watoto wangu na mimi mwenyewe, mikate ilikuwa miwili. We mtume unaonyesha saa nyingine akili zako zinarukaruka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mitume wana kawaida, ukiapa tu anakuamini, hata kama kakuona jambo umefanya, lakini umemweka shahidi Allah, anakuamini. Wakaenda safari yao. Wakati wanaenda katika safari yao, wakapita sehemu hakuna kivuko. Mfano hapa kama kuna sehemu huwezi kuvuka mpaka utumie usafiri boti ama usafiri wa aina yote. Yule akamwambia kaifa namurru hina, vipi tutapita? Akamwambia imdhi ainai, hebu fumba hizo macho yako mawili. Yule bwana akafumba macho yake, kisha akaambia iftah ainai, fungua macho yako. Alipofungua wanajiona wamesimama katikati ya bahari. Yule bwana anataka kuzama, anamhag, anamkumbatia, anampiga makamama Nabii Allah Isa, anaambia tutazama. Anaambia wallahi ma araka hadhihi almu'jiza, na kuapia kwa alokuonyesha miujiza hii ya kupita juu ya bahari. Manilladhi akala khubzan thalitha, naambia ukweli, nani alokula mkate wa tatu? Jamaa akamwambia subiri tuvuke, nitakupa kiswa kamili.
Nabii Allah Isa wakavuka, walipovuka akamwangalia akamwambia, sasa tumevuka, nani alokula mkate wa tatu? Akamwambia, wallahi wa billahi wa tallahi ma kana illa ithnani, na kuapia kwa alomuumba babangu na mamangu na mke wangu na mimi, mikate ilikuwa miwili, pale nilikuwa naogopa kuzama tu. La ilaha illa Allah. Shuf qalbi ani qaswa. Wakaendelea na safari. Safari imekwenda, njaa si mara moja, njaa ikarudi tena mara ya pili. Ilivyorudi wakampata mnyama yule tunamwita sala digidigi paa. Walivyompata wakamtinja vizuri, wakamtoa ile ngozi, wakamweka kwenye moto akawiva. Anakaribia, anatoa harufu nzuri, anataka kulika. Yule bwana mate anamtoka, nyute zile zinamtoka, anatamani yeye apewe ile nyama. Basi Nabii Allah Isa akamgusa yule paa akasema, qum biidhnillah, simama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Paa akarudi roho yake, ngozi yake, damu yake, kila kitu, kisha akaondoka paa. Yule bwana akashika kichwa akasema, utaniua kwa njaa. Nabii Isa anamwambia, wallahi ma araka hadhihi almu'jiza, na kuapia alokuonyesha hii ajabu, man alladhi akala khubzan thalitha, naambia ukweli, nani alokula mkate wa tatu? Akasema, wallahi wa billahi wa tallahi ma kana illa ithnani, mikate ilikuwa mitatu na sikuambii tena na vile umemtoa huyu paa. Nabii Isa akamtazama, anaambia ilikuwa miwili. Ahsant, hayaka Allah bayak, makana illa ithnani, mikate ilikuwa miwili tu. Bwana akasimamia msimamo wake ule ule. Nabii Isa akamtazama. Na wako watu katika jamii hivi hivi tunao hivi hivi, na mtu anajua sana sema urongo, lakini msimamo wake uko vile vile. Basi wakapita mahali, safari inaendelea, akasema huyu nitamshika mahali tu. Wakatembea wakakuta milima mitatu. Nabii Isa akaitazama ile milima akasema, kun dhahab, milima geuka, badilika kuwa dhahabu. Na yeye alikuwa Allah amempa uwezo huo. Fatahawalat min halin ila hal, fatahawalat min aljibali ila aldhahab, ile milima ikabadilika ikatoka katika majabali ikageuka dhahabu safi. Yule bwana alivyoona dhahabu katoa jicho kama kijusi imebanwa na mlango, anatazama hivi. Nabii Isa akasema, mlima wa kwanza wa dhahabu ni wangu, na mlima wa pili ni wako, na huu mlima wa tatu ni wa ule alokula mkate mtatu. Aliruka, ana alladhi akaltu khubzan thalitha, mimi ndo nilokula mkate wa tatu, mimi bana. Mimi. Akaanza kutoa ushahidi, wewe ndo umenunua mitatu kadha. Nabii Isa anamtazama akamwambia, yote ni yako, chukua, lakini la tatbani, naombi moja tu, usifuatane na mimi tena, kwa sababu raaitu dunia fi ainaika, ndani ya macho yako nimeiona dunia. Na mtu ukimwona sana moyo wake umemili katika dunia, jiweke naye mbali, kwa sababu anaweza akakuweka yeye yuko tayari auwe, lakini apate nini? Apate dunia. Mola anatuambia innama mathalul hayati dunya, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu walbanun, mali na watoto, zina ni starehe wa upambo la dunia. Sheikh Khalili katika aya hii ana tafsiri, anasema katika tafsiri yake, atala Allahu umra, Mungu arefushe umri wake mufti wetu inshallah. Anasema katika walbaqiyatu salihat, chenye kubakia kilokuwa bora, atasbihu alarbaa, zile tasbihi nne, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Anasema hii ndo albaqiyatu salihat.
Kwa hiyo yule bwana akamwambia Musa, Isa, wewe kama hutaki tufuatane basi mimi wadamu niko na hizi mali, wewe nenda, wewe utakula tasbihi, mimi nitakula dhahabu. Hadha firaqu baini wa baini, hapa mimi na wewe ndo kugawana. Isa akashika njia nyingine, na ule bwana sasa akakaa mfano kalb, kama mbwa anahaha yalhath, anatokwa na mate, kishaona dhahabu lakini hajui vipi ataondoka nazo. Nabii Allah Isa akaondoka, lakini kwa mbali, ili tupate kumalizia saa 4 tumalize tutoke. Akawaona watu watatu wanakuja, akawaita ayuhannas aghithuni ainuni, enyi watu ndoni mimi mnipe msaada. Watu wakasogea karibu. Walipomsogelea akawaambia, nina dhahabu zangu milima mitatu, naomba mnisaidie mpaka town. Tukifika huko town tutagawana sawa bin sawia. Wale mabwana akakubali mali dhahabu, lakini ukasema tuko na njaa sisi, tunahitaji chakula. Akasema tumtume mmoja wetu aende town. Wakamwagiza mmoja kati ya wale watatu aende mjini akatafute chakula. Isma wasmani ya ghali. Alipotuma mmoja wao aende mjini, hawa watatu roho na wao zikawatoka. Akasema asalala, milima iko mitatu, sisi tuko wanne, huyu jamaa kaharibu idadi, akituletea chakula tumuue, ili kila mmoja abebe na mlima wake aende akajua atafanya nini. Angalia hawa, shetani ameshawishi. Na yule alokuwa kule akasema sisi tuko wanne na mali iko milima mitatu, na mimi nitakachofanya hichi chakula nitakula nishibe, kisha chao nitawekea sumu. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Basi yule bwana akala, alipokula aliposhiba, akachukua sumu akaweka ndani ya chakula. Alipoweka ndani ya chakula anawapelekea jamaa. Alipofika tu wakampiga mitrak, nyundo ya kichwa katika kichwa chake pale pale, na yeye akaanguka chini akafa. Wale jamaa akasema sasa tuko sawa, milima kila mmoja na yake atabeba, sisi tuleni tupate nguvu. Jamaa wakachukua chakula wakala. Walivyokula baada dakika 5 pale pale na wao wakakatika wakafa. Milima ya dhahabu wakaiwata pale pale. Nabii Allah Isa sasa anapita, anakuja na wale wanafunzi wake wanaitwa alhawariyin, wakakuta milima ya dhahabu iko chini, kisha na kuna watu wanne wamekufa pale pale katika milima. Akasema maneno, hakadha tafalu dunya bi ahliha, hivi dunia ndivyo inavyowafanya watu wenye kuipenda dunia. Ndugu zangu, wazee wangu, tuko katika mwezi wa Ramadhani, tuko katika siku za mwisho. Leo tumemzika kama huyu mzee wetu, iko siku na sisi tutaondoka katika dunia. Almautu babun huwa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdhi ila in amilta bima yurdhi ilaha wa in khalafta fannaru laysa lilibadi siwa alfirdaus in amilu huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dara takhtaru ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdhi ilaha wa in khalafta fannaru laysa lilibadi siwa al-firdaus in amilu fa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Nyumba ni hizi, hana mja, nyumba ya tatu. Tumalizie maneno ya sahaba, anasema idha mata al-insan, binadamu yoyote anapokufa Muislamu, yabki alaihi mawdha'an, sehemu mbili zinalia, zinatoa machozi. Anasema mawdhi'u al-ula mawdhi'un fi as-samaa wa mawdhi'un fi al-ard, sehemu inayomlilia ni sehemu ya mbinguni na sehemu mawdhi'un fil ard, sehemu ya ardhini. Najua sehemu gani na gani? Anasema mawdhi'un fil ard, sehemu ya ardhini, mawdhi' sujudihi fi salah, Maudhi sukunihi fi salah, sehemu ambayo yatahannan bi, inamlilia, sehemu ambayo kwa siku alipokuwa akisali tarawehe, witiri zote hizi, duha, akisali sala faradhi, siku ukiondoka itakulilia. Niambie mwenzangu, mimi tusosali Ramadhani hadi Ramadhani, taliliwa na nani? Maudhi'un fi sujud, maudhi sukunihi fi salah. Mtume anasema aqrabu ma abdin wa rabbuhu wa huwa sajidun, mja anakuwa yuko karibu sana na Allah anapokuwa yuko katika sijda. Fa akthir fihi dua, kithirisha sana kusujudu, kuomba katika sijda yako, omba dua zako pale. Mtume anasema dhambi zinapokutika kama vile mti unavyoangusha ile nyasi, majani inavyoangusha, na dhambi ndio inapopotea. Na katika alama ya mtu kuwa muftakir ila Allah, muhtaji, anamuhitajia Allah, ni kukithirisha sana kusujudu. Hiyo ndio sehemu ya kwanza unaomlilia. Tunamwomba Mola na sisi atujalie tuliliwe siku takaondoka. Na sehemu ya pili, maudhi'a turfa'u fihi ruh, sehemu ambayo roho za watu wema zinapelekwa, inamlilia mtu huyu, muda gani italetwa roho yake, muda gani, kwa sababu yeye ni mwema. Nimependa kuzungumza nasaha hizi chache kwa ufupi, na nimezungumza sana katika mauti kwa uchache, kwa sababu hapa tumepata msiba. Ingekuwa si hekima kuzungumza nje ya mada. Kila sehemu na siku na maneno yake na munasaba wake. La mwisho kusema, tunamwomba Allah zikubali somo zetu, tunamwomba Allah zikubali ibada zetu, na tukitoka katika Ramadhani iwe kama siku tulozaliwa na mama zetu, na ajalie maneno yetu ya mwisho iwe la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lam wa ahkam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا. بورك. آمين.